Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo tunakutana tena katika kuadilishana na kujuzana, na hasa leo katika mada yenye anwani inayosema alij nafsaka wa baitaka min aljinni washaitani wasihri wasahirin. Jitibu nafsi yako kutokana na mashaka ya kishaitani pamoja na mashaka ya kijini na matatizo ya wachawi pamoja na uchawi, lakini kadhalika na kuitibia nyumba yako kutokana na mashaka ya mashaitan, mashaka ya kijini, lakini kadhalika kutokana na mashaka ya wachawi pamoja na uchawi biidhnillah tabaraka wa taala. Lengo la msingi ni kila mmoja awe ni mtu ambaye anaweza kujinusuru na kujinasua yeye mwenyewe katika mashakili ya aina kadha wa kadha katika utaratibu wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo yaliyofasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo nataka nikujuze kwanza kabisa, almualijuna min salaf, watu ambao waliofanya matibabu haya tunayofanya sisi, miongoni mwa wale waliofanya tibi, hasa katika wale ambao wema waliotangulia ni kina nani hao? Biidhnillah tabaraka wa taala, na sio hawa wanaojiita masalafi wa sasa. Almualijuna min salaf, waliofanya matibabu miongoni mwa wale ambao wao ni wema waliotangulia ni kina nani hao? Lengo la msingi tuje tuone matibabu ya namna gani mtu atajitibia madhara ya mashaitan, vipi atajitibia mtu madhara ya majini, na vipi atajitibia mtu madhara yatokanayo na uchawi, na vipi mwanadamu atajitibia mwenyewe madhara yatokanayo na wachawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa hao ambao waliofanya matibabu miongoni mwa wale waja wema waliotangulia, wa kwanza kabisa al-anbiya, ni manabii wa Allah tabaraka wa taala. Walifanya ilaj, walifanya matibabu kuwatibia waja wa Allah tabaraka wa taala, na watu wakawa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Mmoja katika hao Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam, yeye ni mmoja katika manabii wa Allah waliowafanyia watu tiba, na biidhnillah tabaraka wa taala Allah akajalia ponyo kupitia katika tiba ambazo amezifanya Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam. Qala al-allamatu Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema bwana mkubwa Ibn Taymiyyah rahimahullah, fahadha min afdalil a'mal, swala la kufanya tibi, kuwafanyia watu tiba wakaondokewa na madhara na maradhi ya aina kadha wa kadha, kuwaondoshea madhara maradhi yatokanayo na mashaitani na majini, maradhi yatokanayo na uchawi pamoja na wachawi. Min a'mali al-anbiyai wasalihin, ni katika amali za manabii pamoja na watu wema. Ukimwona mtu anafanya tiba kuwanusuru ndugu zake, anafanya tiba kuwanusuru bin Adam ambao walosibiwa na madhara ya aina kadha wa kadha, fahamu na ushuhudilia kwamba mtu huyo biidhnillah tabaraka wa taala anafanya miongoni mwa amali za manabii wasalihin na watu wema biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini anasema bwana mkubwa Ibnu Taymiyyah, fama zala al-anbiyau wassalihuna yudafiuna ash-shayatina an ibni Adama, hawakuacha kuwa manabii Pamoja na watu wema ni wenye kuendelea kufukuza mashaitani katika miili ya binadamu, tena kuwaondosha kabisa, kuhakikisha wanakaa mbali na wanajitenga mbali katika majumba na miili ya binadamu. Hawakuacha manabii na watu wema, na kitendo kikatumika famazala, maana yake watu wa nahwu wanasema ni fi'lu tufidu listimrar, ni kitendo ambacho kinachofidisha kuendelea. Hawakuacha huko mwanzo, hawaachi sasa na wala hawataacha katika wakati unaokuja watu wema na manabii kupambana na kuondosha athari za mashaitani katika miili ya binadamu, bima amara Allahu tabaraka wa taala bihi wa rasulihi, kwa yale ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala wa rasuli pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bima amara Allahu tabaraka wa taala wa rasuluhu, katika yale ambayo aloamrisha Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio maana neno likatumika bima amara, imetumika bau harfu jari lilistimal, maana yake ni harfu jari ambayo inafanya kazi ya kutumiwa vitu ambavyo biidhnillah lau kama vikitumiwa watu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala watakwenda kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kama kana almasihu alayhi salatu wassalam yafalu dhalik, kama vile ambavyo alivyokuwa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam akifanya katika tendo la kuwatibia watu na kutumia baadhi ya vitu ambavyo lau kama vikitumika hivyo watu watapata ponyo. Alitumia mchanga, alitumia mate yake, wahalumma jar, na vitu kadha wa kadha Sayyiduna Isa alitumia. Na ndio maana Ibn Taymiyyah akasema bima, kwa maana akatumia harfu jari, harfu jari al-istimali, ni harfu ya jari kwa lengo la istimal, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo waliofanya matibabu katika waja wema ni manabii, yani wa kwanza kabisa ni manabii wa Allah tabaraka wa taala, kama jinsi ambavyo tulivyoona hapa kwa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, na mwingine ambaye aliyefanya ilaj akafanya matibabu kuwatibia watu waondokewe na maradhi ya aina kadha wa kadha, Sayyiduna Muhammadun, ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sitaki kwenda sana huko, kwenda katika hadithi ya bwana mkubwa Ya'la ibn Abi Murra wa Uthman ibn Abi As, utakuta vizuri kabisa namna bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyowatibia wanadamu katika maradhi na madhara ya aina kadha wa kadha. Lakini miongoni mwao ambao waliwatibia watu miongoni mwa salaf, kwa maana waja wema waliotangulia, sahaba ridwanullahi alaihim, ni sahaba wa bwana mtume Muhammad, Allah tabaraka wa taala ziwafikie sahaba wa bwana mtume. Hawa nao walifanya ilaj, kwa maana walifanya matibabu kuwatibia bin Adam katika maradhi ya aina kadha wa kadha. Ukisoma katika hadithi ndefu kabisa ya bwana mkubwa Kharija ibn Abi Salti at-Tamimi, utakwenda kuisoma hadithi hiyo, utaweza kuyapata haya kwa ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalik almualijuna min as-salaf, wale ambao waliofanya matibabu kama tunavyofanya sisi katika waja wema waliotangulia. Imamu ahli sunnat al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ni bwana mkubwa, imamu wa ahli sunna, wa watu wa sunna, ni Imamu Ahmad ibn Hanbal, ni mmoja katika waja wema ambao waliofanya ilaj wakafanya matibabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama hilo halitoshi, bwana mkubwa miongoni mwa waja wema waliotangulia ambao waliofanya ilaj ni Abu Bakri Almaruzi rahimahullah, naye pia ni katika waja wema ambao waliofanya ilaj biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini ndugu zangu, kuna wale ambao pia biidhnillah tabaraka wa taala wamesoma maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, naye hakubaki nyuma bwana mkubwa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, naye ni miongoni mwa wale ambao wamefanya matibabu biidhnillah tabaraka wa taala, bila kumsahau bwana mkubwa Al-Allamatu Abdul Aziz ibn Baz, naye kafanya tiba biidhnillahi tabaraka wa taala. Hasanul Basri naye kafanya tiba biidhnillah tabaraka wa taala, na wengine wengi miongoni mwa watu ambao waliofanya tiba, nasi kadhalika tunapita katika njia zao katika kufanya matibabu biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa yoyote ambaye ana maradhi, imma maradhi yake yawe ni amradhul fizia, maradhi ya kibaioloji yawe kwa namna yatakavyokuwa, lakini kadhalika yawe maradhi yanatokana na majini au mashaitan, yawe namna yatakavyokuwa, au yawe maradhi yanatokana na uchawi pamoja na wachawi, yawe yatakavyokuwa, biidhnillah tabaraka wa taala, sisi tunatibia maradhi hayo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, na walio wengi wanapona kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa nitakwenda kutoa taaluma ya namna gani basi watu biidhnillah tabaraka wa taala wanaweza kujitibia maradhi yao kwa mujibu wa ulamai wal abhathi alilmi, lakini kadhalika tuone namna gani tunaweza kukusaidia ewe ndugu yangu mahala popote ulipo kwa hurma na utukufu wake Allah, ili kuondokewa na mazito ambayo inawezekana yamekuzonga kwa muda mrefu, na Allah tabaraka wa taala atatia taufiki yake kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa naomba sasa twende vizuri, nataka nikuelekeze ili wewe utakayepata fursa ya kupata video hii, ili video hii iwe ni sawa na daktari uliokuwa naye nyumbani kwako ambaye ana uwezo kutibia maradhi yako na kusimamia katika kuyatafiti maradhi yako, lakini kadhalika na kuyaondosha maradhi yako na maradhi yanayozunguka katika nyumba yako biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunataka twende tukaione Qur'an, namna gani Qur'ani inaweza kutumiwa biidhnillah tabaraka wa taala na ikawanusuru watu wengi sana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika madhara ya aina mbalimbali, dhiki za aina mbalimbali, lakini kuna aina ya utaratibu wake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwenda kwanza kumtazama mtu ambaye mwenye tatizo la asrul wilada, yani uzazi wake unakuwa wa shida, wa tabu, wa matatizo, wa mashaka ya hapa na pale. Huyu nini kinachotakiwa afanye biidhnillah tabaraka wa taala, ili twende sambamba na anwani ya darsa letu lenye anwani inayosema alij nafsaka wa baitaka min aljinni washaitani wasihri wasahirin, kwa maana itibie nafsi yako na uisafishe nyumba yako kutokana na majini na mashaitan na kadhalika kutokana na uchawi na wachawi, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sikiliza maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunasema an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa bwana mkubwa Sa'id ibn Jubair, kadhalika kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, yeye bwana huyu anasema idha asura ala almar'ati wiladatuha, pindi ambapo mwanamke au binti au mwanamama, pindi ambapo uzazi wake utapokuwa watabu, uzazi wa shida wa matatizo, nini kinachotakiwa afanye mtu huyu? Labda amepata ujauzito, ujauzito ule ukadumu takriban ndani ya miezi 9, akajiona mtu huyu anapitiliza ndani ya miezi 9. Sasa nini afanye biidhnillah tabaraka wa taala, ili Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi katika swala zima la kujifungua biidhnihi tabaraka wa taala. Falyaktub, mtu huyu aandike maneno yafuatayo, na mimi biidhnillah tabaraka wa taala nakwambia ewe ndugu yangu, jifunze taaluma iliyokuwa bora kabisa hii. Andika maneno haya kwa mtu ambaye uzazi wake unakuwa wa shida na watabu biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Andika yafuatayo: Bismillah, la ilaha illa Allahul azim, la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi wa ta'ala rabbul arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa sa'atan min naharin balaghun fahal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Haya ndiyo maneno ambayo yanatakiwa ewe ndugu yangu ambaye una mashaka na matatizo ya aina kadha wa kadha, Uandike maneno haya bihurmatillah tabaraka wa taala, kisha baada ya kuandika uyafute vizuri kwa wino uliokuwa safi, alafu kisha baada ya hapo mpe mtu ambaye mwenye matatizo na dhiki na mashaka ya aina kadha wa kadha, hasa katika sala zima la uzazi. Iwapo atakunywa tu, basi biidhnillah tabaraka wa taala Allah atajalia mtu huyu atajifungua kwa haraka sana, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Waqala Ali, akasema bwana mkubwa Ali, waqad jarrabnahu falam nara shay'an a'jab minhu, na tumefanya majaribio katika maneno haya kwa kuandikia watu mara kwa mara katika hali za namna hiyo, hatujaona kitu chenye kuleta muujiza na maajabu ya hali ya aina yake katika kuwafanikishia watu mambo yao kama utaratibu huu biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo ewe ndugu yangu, nawe chukua utaratibu huu ufate, alafu utaona nini kinakwenda kutokea kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tukienda kutazama katika jambo la pili tunasema an Abi Ayyub qal, bwana mkubwa Abu Ayyub naye amesema raaitu Aba Qulabata kataba kitaban min alquran thumma ghasalahu bima'in wa saqahu rajulan kana bihi waj'u. Huyu bwana anasema raaitu Aba Qulaba, nimemuona mmoja katika watu wema anaitwa Abu Qulaba akifanya nini? Kataba kitaban min alquran. Huyu Abu Qulaba yeye aliandika baadhi ya maandishi ya Quran, kwa maana baadhi ya ayat na suwari za Quran. Thumma ghasalahu bima'in, kisha akafuta kwa maji ule wino ambao ulioandika maandishi ya Quran au aya za Quran au suwari miongoni mwa sura za Quran, akafuta kwa maji. Kisha baada ya hapo wasakahu rajulan kana bihi waj'u, alafu akamnywesha mtu ambaye alikuwa na maumivu makali. Kila wakati mtu anaugulia maumivu makali, basi maumivu yake yakatulia pale pale biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo nikwambie hata we ndugu yangu ambaye una maradhi, maumivu makali katika mwili wako, lau kama utatumia utaratibu huu biidhnillah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atakuponya katika maradhi, na kadhalika Allah atatuliza maumivu yako na Allah atayaondosha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hivyo wewe ndugu yangu ambaye una maumivu yaliyo makali, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, lau kama utafata utaratibu huu, Allah atakuponya katika maradhi na dhiki ulizokuwa nazo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn Taymiyyah, inawezekana hapa akapatikana mtu akaanza kuuliza, je, haya yanayosemwa hapa si ndo yale yanaitwa makombe? Je, haya makombe ni vitu ambavyo muharrama, vimeharamishwa? Inawezekana akapatikana mtu akasema maneno haya. Sasa msikilize bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, yeye anasemaje katika maneno haya biidhnillah tabaraka wa taala. Utakwenda kuyapata katika kitabu kinachoitwa As-Sabiq mujalladi wa 3, nenda katika ukurasa wa 180 utakuta maneno haya ya bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yeye anasema yajuzu an yuktaba lilmusabi wa ghairihi min almarda shay'un min kitabillah wa dhikrihi bilmurad wa yughsal wa yughassil wa yusqa kama nassa an dhalika Ahmadu wa ghairuhu. Sikiliza maneno haya, alafu naomba twende vizuri tuone namna gani tuna haja ya kuandikiana sana makombe biidhnillah, lakini kwa kutumia ayatu min ayati alquran, katika aya za Quran, lakini kadhalika yanayofahamika maani zake biidhnillah tabaraka wa taala. Ibn Taymiyyah anasema yajuzu an yuktaba lilmusab wa ghairihi, inafaa kuandikiwa mtu ambaye aliyosibiwa na maradhi, yawe yanatokana na mashaitani au yawe yanatokana na uchawi maradhi hayo, au hata kama ni maradhi ya kibaioloji, mtu huyu inajuzu kuandikiwa minal mardha, tena kuandikiwa hawa wagonjwa, shay'un min kitabillah, chochote miongoni mwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wa dhikrihi, na dhikri zake Allah tabaraka wa taala, bilmurad, kwa muradi ya tatizo la mtu ambalo analoumwa. Mfano labda mtu ana maradhi Anaumwa sana na suala la kifua, basi ni muhimu sana mtu ziandikwe aya zinazoelezea habari za sudur. Ndio maana tunasema bil murad, aandike aya zinazokwenda sambamba na muradi wa tatizo la mtu huyo biidhnillah. Haya ni maneno ya bwana mkubwa Ibnu Taymiyyah, yani Muhammad ibn Abdul Halim Ibnu Taymiyyah rahimahullah. Lakini anasema wayughassal, na ataoshwa au ataoga mtu huyo kutokana na yale ambayo yaliyoandikwa katika aya za Qur'an. Wayusqa, na atanyweshwa biidhnillah tabaraka wa taala, kama nassa ala dhalik Ahmad wa ghairuhu, kama jinsi ambayo zimekuja nafsi katika kuandika kombe kutoka kwa bwana mkubwa Imamu Ahmadi pamoja na wengineo, wamesema ni katika kitu ambacho kinajuzu. Kwa hiyo wewe kama ambaye unasibiwa na madhara na maradhi na mashakili ya aina kadha wa kadha, kuandika kombe itokanayo na maneno ya Allah tabaraka wa taala ni kitu jaiz, ni kitu kinafaa na ni kitu ambacho kinaweza kuondolea madhara kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wa kana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yaktubu ala jabhati alladhi yanzif min anfihi, na alikuwa bwana mkubwa huyu Ibn Taymiyyah alikuwa anafanyaje? Yaktubu ala jabhati alladhi yanzif min anfihi, alikuwa mara kadhaa anawaandika wale ambao wenye matatizo ya kutokwa na damu mapuani mwao. Kuna watu wana tatizo la kuwa wanatokwa na damu puani. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah, huyu bwana alikuwa akiwaandika katika paji la uso wale watu ambao sifa ya watu hao walikuwa na tatizo la kutokwa na damu katika sehemu ya pua zao. Waqila, tena alikuwa anaandika aya hii inapatikana katika Surat Hud, kwa maana aya ya 44. Alikuwa anaandika katika paji la uso wa mtu ambaye sifa ya mtu huyo ana maradhi ya kuwa anatokwa sana na damu puani. Sikiliza maneno aliyoyasema bwana mkubwa, aliyoyasema yaandikwe bwana mkubwa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Waqila ya ardu bla'i ma'ak wa ya samau aqli'i wa ghidha almau wa qudiya al-amr. Katika Surat Hud aya ya 44 ndiyo aya Ibn Taymiyyah alikuwa anaandika katika paji la uso la mtu ambaye mwenye matatizo ya kuwa anatokwa sana na damu katika pua zake. Lakini Ibn Taymiyyah akasema wala yajuzu kitabatuha ba'da almanzuf, yani bidami almanzuf, haifai kwa mtu yoyote yule ambaye atakayetumia tiba hii, haifai kuandika kwa damu inayotoka katika pua ya huyu mwanadamu, haifai kuandika. Kwa nini? Fa inna dama najasun, hakika damu ni moja katika najisi. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, biidhnillah tabaraka wa taala, kuandika bimidadin mubahin, kwa wino wa halali, ni kitu ambacho kinachojuzu, ni kitu ambacho kinachofaa biidhnillah tabaraka wa taala, na Allah atajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake. Kwa hivyo nitoe wito kwa yoyote ambaye ana maradhi ya aina kadha wa kadha, kujitibia kwa Qur'ani ni kitu bora zaidi, na kujitibia kwa maelekezo ya Qur'ani ni kitu kilicho bora zaidi biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa nini? Waqad raa jama'atun min as-salaf an yuktaba lilmarid ayatun min al-Qur'an thumma yushrab. Qala Mujahidu la ba'sa an yuktaba al-Qur'an wa yughassiluhu wa yusqihi al-marid. Sikiliza vizuri maneno haya, alafu twende tukatazame mwongozo wa Qur'ani na twende tukatazame mwongozo wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, alafu tuone kwa nini tunasema alij nafsaka wa baitaka min aljinni washaitani wasihri wasahirin. Kwa maana tibia maradhi yako na usafishe nyumba yako kutokana na mashaitani pamoja na uchawi na majini, lakini kadhalika na kutokana na wachawi wanaofanya uchawi wao katika nyumba yako. Vipi unaweza kufanya ili kumaliza mashaka yao wasiwe ni wenye kuleta athari na mazonge makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Waqad raa jama'atun min as-salaf, na kadhalika wamefanya ijmai, yani wamekuwa na kauli moja, jamaatun min as-salaf, kwa maana watu wema au waja wema waliotangulia. Hapa tunapozungumzia jamaatun min as-salaf, sio hawa as-salafiyatul muasara, sio hawa masalafi wa sasa, la, tunawazungumzia waja Wema waliotangulia ambao ni al-anbiya wa salihun, ni manabii na watu wema waliotanguliwa ridwanullahi alaihim ajma'in, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwafikie wote kwa ujumla. An yuktaba lilmarid, jamaatu salafi wamesema kwamba wameona inafaa vile vile kuandikiwa kwa mtu mwenye maradhi ya aina yoyote ile, aandikiwe nini? Ayatun minal Quran, aya miongoni mwa aya za Quran. Thumma yushrab, kisha mtu anywe yale anywe kinywaji kitokanacho na maandishi ya aya za Quran. Lakini kadhalika qala Mujahidun, akasema Mujahid, la ba'sa an yuktaba alquranu, hapana ubaya kuandikwa Quran, wa yaghsiluhu, na mtu aioge, wa yusqihi, na anywe almarid, mtu yoyote mwenye maradhi hakuna ubaya kuandikwa kombe kwa Quran, kupitia Qurani, na watu wakanywa katika kombe hizo, na biidhnillah tabaraka wa taala Allah akajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii ni jamaatu salaf, maana yake ni wema waliotangulia, yani tukikusudia manabii wa Allah tabaraka wa taala na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na matabi'i na matabi'i tabi'in. Hawa wamekuwa na rai ya aina moja ya kwamba inafaa kuandikwa Qur'ani kwa wino wa halali na ikafutwa na watu wakanywa au wakaoga kutokana na maradhi waliokuwa nayo, na Allah tabaraka wa taala akajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ndiyo Qur'an. Lakini Qur'ani kadhalika imeelekeza katika baadhi ya mimea na miti ambayo lau kama mwanadamu ataitumia pia biidhnillah tabaraka wa taala, hakuna shetani anaweza kukaa katika mwili wa mwanadamu, hakuna jini anaweza kukaa katika mwili wa mwanadamu, hakuna uchawi utakaweza kusalia katika mwili wa mwanadamu, wala hakuna mchawi anaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu iwapo kama zitatumika taratibu hizo biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Yaani kuna baadhi ya miti ambayo lau kama ikitumika basi ina madhara, inamuudhi sana shetani aliyo katika mwili wa mwanadamu, hivyo atajikuta shetani huyo lazima aondoke, kwa sababu tayari mwili ule kwake ushakuwa ni mbaya. Na hata kama patafanywa katika nyumba ya mtu biidhnillah, kama kuna madhara ya kishetani au ya kichawi. Na leo nitakupeni mkasa mmoja ambao biidhnillah tabaraka wa taala uliojiri katika ardhi ya Oman, na mimi nitaueleza kwa ufasaha biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema ya kwamba ipo miti ambayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Qur'ani imeieleza miti hiyo na ulama wakaieleza miti hiyo, kama itatumika vizuri, shetani hawezi kuleta madhara katika mwili wa mtu ambaye ametumia miti hiyo kwa utaratibu uliokuwa bora. Lakini kadhalika kama itatumika vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, uchawi pamoja na wachawi hawawezi kuleta athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu. Miti hiyo ni kama ifuatayo. Mti wa kwanza ni mti wa mzaituni, lakini mti wa pili ni mti wa sidri, kwa maana mkunazi. Qur'ani imeeleza vizuri. Na mti wa tatu ni mti wa arruma, mti wa komamanga, na mti wa nne ni mti wa annakhli, ni mti wa mtende. Biidhnillah tabaraka wa taala, miti hii kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ni wewe inatakiwa ujue taratibu gani miti hii kama ikitumika kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, sihri, uchawi, mashaitan hawawezi kuendelea kuleta athari na maradhi yaliyo katika mwili wa mwanadamu yanayotokana na uchawi na wachawi, yanayotokana na majini na mashaitan, lazima yataondoka maradhi hayo biidhnillah tabaraka wa taala, na huyu mwanadamu atabaki katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii zaituni inafanywaje na miti hii minne inafanywaje, ili kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, Tunaposema azaitun, maana yake inatakiwa mtu apate waraku zaitun, majani ya mti wa mzaitun. Lakini kadhalika baada ya kupata majani ya mti wa mzaituni, inatakiwa apate zaitu zaitun, mafuta yenyewe ya zaitun. Lakini kadhalika apate ghilafu zaitun, apate kadhalika magome yale ya mti wa zaitun. Yani vitu vitatu vikishapatikana, alafu kadhalika apate majani ya sidri kwa maana ya mkunazi, apate na mafuta ya mkunazi na magome yenyewe ya mkunazi. Kisha apate mafuta ya mtende, lakini kadhalika apate na majani ya mtende, lakini kadhalika apate vile vile na magome ya mtende biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika apate mafuta ya komamanga, lakini kadhalika apate majani ya komamanga na apate kadhalika yale magome ya komamanga. Miti hii minne lau biidhnillah tabaraka wa taala itaungana kwa pamoja ikaandaliwa vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ni kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho kina muujiza sana, ni kitu ambacho kina maajabu sana katika kuondosha maradhi mazito yaliyoshindikana katika miili ya wanadamu na kufukuza mashetani au machawi mazito mazito yanayoishi katika miili na katika majumba ya binadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, na hapa kuna jambo moja muhimu sana nataka nilieleze huu. Bas Allah tabaraka wa taala atakuondoshea athari na mazonge na mashaka wewe pamoja na walio katika familia yako, lakini kadhalika na nyumba yako itapata salama na amani biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Sala hili pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisifia sana baadhi ya dawa, ikiwemo hizi dawa za miti minne ambayo imetajwa ndani ya Qur'an. Anasema bwana mkubwa, ukisoma katika Fathul Bari ukwe mujalladi wa 11 ukurasa au ni hadithi ya 6944, nasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yasfu dawaa bihasbi ma yushahiduhu min hali lmarid. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yasfu dawaa, akizisifia dawa kwa namna zinavyotibu maradhi, bihasabi ma yushahiduhu min hali lmarid, kwa kiwango ambacho anachoona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kikimtoa mgonjwa katika maradhi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na akipata nafuu na hatimaye kupata ponyo biidhnillah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisifia dawa kutokana na namna alivyokuwa akiona utendaji wa dawa hizo katika miili ya wanadamu, na watu wakawa wanapata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nami nataka nikusifie mjumuiko wa miti hii ya aina nne kama alivyokuwa akisifia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mwaka 2017 kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tulipata safari ya kuelekea katika ardhi ya Oman. Na sababu ya kuelekea katika ardhi ya Oman, naomba nisikilize vizuri hapa biidhnillah tabaraka wa taala, ilikuwa katika mazingira yafuatayo. Kuna mtu mmoja ambaye jina sitaki kumtaja, yeye nyumbani kwake kulikuwa na matatizo takriban ya aina tatu ambayo yalikuwa ni mazito mno, na ni matatizo ambayo kwa kweli yalikuwa yanaichanganya akili yake, yalikuwa yanamvuruga huyu bwana kwa kweli, yalimkosesha amani, yalimkosesha raha. Ameruzukiwa, ni mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amemruzuku kipato, ni mtu ambaye ana fedha, lakini kuna matatizo matatu kwake ni mtihani mzito. Mmoja alikuwa na binti takriban mwaka juzi huo, mwaka 2017, biidhnillah tabaraka wa taala, binti huyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala alikuwa na miaka 19, lakini binti huyo kanatin majnuna, yani alikuwa amechanganyikiwa, yani amepatwa na wenda wazimu, na hali hiyo takriban ilidumu kwa muda wa miaka 6 akiwa katika mazingira kama hayo. Hali hii ilikuwa inamuudhi sana, hali hii ilikuwa inampa dhiki sana ndugu yangu yule akiwa na mtoto katika mazingira kama hayo. Yani binti yule alipofikia tu ule umri wa kubaleghe, alivyoanza tu kupata kuingia katika ada zake, basi pale pale akaanza kuchanganyikiwa kiakili na ikawa katika mazingira kama haya. Tukio hili lilikuwa linampa tabu sana Huyu ndugu yangu, nataka uone kwa nini tumetaja miti hii minne biidhnillah tabaraka wa taala, na namna wewe unaweza kunusurika kupitia miti hii kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Huyu bana, tukio la pili sasa katika matukio hatari katika ardhi ya Oman, ikawa huyu bwana ana nyumba yake, lakini nyumba ile haikaliki. Yani kila jinsi ambapo ndani ya nyumba hiyo anasikia kuna watu wanatembea, kuna watu wanasema, kuna watu baada ya watu watapolala pale wanajikuta wengine wamevuliwa nguo, wengine wanajikuta wamefanyiwa vitendo vya liwat, wengine wanajikuta wameingiliwa kwa kina dada, wengine basi, ilimradi ikawa nyumba ile kwa kweli haina furaha, haina amani. Yani huyu bana akawa mazingira yake ni ya shida sana kwa kutokana na hali halisi ambayo anaiona. Hii ni tukio la pili katika matukio mazito ambayo huyu bwana yamemkabili katika mazingira kama haya. Lakini cha ajabu, tukio la tatu ambalo lilikuwa ni tukio la ajabu mno, huyu bwana kila pale ambapo anapoweka fedha zake katika nyumba hiyo, basi fedha zile huzikuta zimepungua au hazipati kabisa katika mazingira kama haya. Sasa ikawa ni vituko vya ajabu ajabu ndani ya nyumba hiyo. Mambo matatu yakawa yanamshangaza sana huyu bwana, yanampa dhiki, yanampa tabu ya hali ya aina yake. Sikiliza nini kilichotokea. Sasa katika pita pita huku na huku, huyu bwana akawa amepewa mawasiliano yangu, nikawasiliana naye, akanieleza katika dhiki na shida ambazo zinazomsibu katika mazingira kama haya. Mimi nikamweleza kuna utaratibu tumeueleza, hebu fata utaratibu huu kama jinsi ambavyo nilivyoeleza kupitia katika miti hii minne biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Yule bwana akasema ni kweli maelekezo yako ni mazuri na ninaweza kuyafanya, lakini mimi biidhnillah tabaraka wa taala napenda ikiwezekana hayo mambo ambayo unanieleza, napenda uje unifanyie wewe mwenyewe kwa mkono wako biidhnillah tabaraka wa taala. Huyu bwana akanieleza katika hali za namna hiyo. Nikamuuliza kwa nini? Akasema naam, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa alfirasa. Firasa ni nini? Min alfirasati anna ad-dawaa yajibu an yakuna lahu miqdar wa kimiyatun bihasbi hali dawa bihali da. Huyu bwana akasema firasa maana yake ni ifuatayo: anna dawaa, ya kwamba dawa namna zilivyo, yajibu an yakuna lahu miqdar, ni wajibu ziwe kwa kiwango hizo dawa, wa kimiyat bihasbi hali dai, na kwa kiwango kinachotosha kutokana na hali ya maradhi yenyewe. Sasa mimi naweza kweli nikafata utaratibu ulionambia, lakini naweza nikakosea katika taratibu zake, naweza nikakosea katika uchanganyaji wake, badala ya kuleta manfaa naweza nikaleta madhara. Kwa mimi nataraji na ninatamani wewe mwenyewe kwa mkono wako ndio ungekuja kunifanyia jambo hili. Kwa nini? Akasema tena, fa in qasra anhu lam yazalhu bilkulliya wa in jawazahu awhana alquwa fa ahdatha dararan akhar. Anasema fa in qasra anhu, ikiwa kama hizo dawa zitapungua kutokana na uzito wa maradhi, lam yazalhu bilkulliya, maradhi yatakuwa hayawezi kuondoka kwa sababu dawa imetumika kidogo na ukubwa wa maradhi ni mkubwa zaidi. Wa injawazahu awhana alquwa fa ahdatha dararan akhar, lakini kama dawa itakayotumika itakuwa ni kwa kiwango kikubwa mno, inawezekana nguvu ikawa kubwa zaidi, badala ya kuleta manfaa ikaanzisha madhara mengine. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo mimi nayajua kwa mazingira kama haya, ndio maana nahitaji hili suala ulisimamie we mwenyewe kwa mkono wako biidhnillah, huenda Allah akajalia kheri kwa hurma na utukufu wake. Mwishoni akasema huyu bwana katika kanuni ambayo pia amesema bwana mkubwa Ibnul Qayyim, akasema itibaru maqadiri al-adwiya wa kayfiyatiha wa miqdaru quwwati al-maradi wal marid min akbar qawaidi tib. Tunasema itibaru maqadiri al-adwiya, ya kwamba kuwa mtu anajua makadirio ya dawa wa kaifiyatiha, na dawa inayotosha kutokana na madhara na maradhi aliyokuwa nayo mtu. Anasema wa miqdaru quwwati almarad, na kuna kukadiria kiwango cha nguvu ya maradhi, walmarid, na kukadiria kiwango cha nguvu za mgonjwa mwenyewe. Min akbar qawaidi tib, ni miongoni mwa kanuni muhimu sana za matibabu biidhnillah tabaraka wa taala. Huyu bwana akanieleza masala haya.
Nikamwambia basi inshallah, maadamu unataka mimi mwenyewe niweze kuhudhuria katika ardhi ya Oman na kuja kulishughulikia suala hilo biidhnillah tabaraka wa taala, mimi nikamwambia bila shaka safari zangu namna zinavyokuwa ni lazima niambatane na ndugu zangu watatu, mimi nakuwa ni mtu wa nne. Akasema sio tatizo, naweza kumudu, naweza kusimamia msafara huo biidhnillah tabaraka wa taala, ili kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala hili jambo lije lifanyike biidhnillah. Huenda Allah akaonyesha muujiza kupitia wewe, huenda Allah akaonyesha shifaa kupitia wewe, huenda Allah tabaraka wa taala akajalia ponyo kupitia asbabi ya kwako wewe biidhnillahi lkarim. Basi yule bwana nikamwambia hilo sala, kama uko tayari katika hilo hakuna shaka. Yule bwana akasema hakuna tatizo. Basi akafanya taratibu ya usafiri na masurufu kidogo ya nyumbani. Basi alhamdulillahi rabbil alamin, tukafanya safari nikiwa na timu yangu, tukaelekea katika ardhi ya Oman. Baada ya kufika pale, yule bwana tukaonana na yule binti. Tulivyomtazama tu yule binti, tukabaini ya kwamba binti huyu ana mashaka ya aina tatu hatari. Mmoja, ana ain, vijicho. Pili, huyu amesibiwa na aina ya shetani hatari sana katika afya na maisha ya binadamu, ambaye huyu shetani hatari mno ambaye anaitwa Fainus, ambayo sifa yake ni kukaa katika ubongo wa mwanadamu na kuvuruga akili na uelewa na ufahamu wa mwanadamu. Lakini cha tatu tukabaini ya kwamba binti huyu amefanyiwa sihri, uchawi hatari kabisa unaitwa sihrul junun, uchawi ambao unaweza kumfanyia mwanadamu akapatwa na wenda wazimu au kichaa. Lakini cha kingine tukabaini baadhi ya sihri zimewakilishwa na mashaitani pale katika nyumba yao. Kwa hiyo yani mionzi ya kichawi kumbe inatokea pale pale katika nyumba, inamdhuru binti yule, inadhuru watu wa nyumba ile, na usiku unapoingia ndio wale mashaitani hufanya nyumba ile kama ni sehemu ya kutembea, kama uwanja wa kufanya shughuli zao. Wallahi ni hatari sana. Mazingira tuyakuta pale ni mazingira yanatisha, mazingira ya ajabu. Lakini kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tukafata taratibu hizi biidhnillah tabaraka wa taala. Cha ajabu, tukaandaa utaratibu wa dawa hizi zote zitokanazo na miti minne iliyotajwa ndani ya Qur'an. Baada ya maandalizi biidhnillah tabaraka wa taala, tukafanya zile taratibu, baada ya kusomea vile visomo maalum biidhnillah tabaraka wa taala, kisha yale maji tukawaambia kwanza anzeni kumwagia hapa katika nyumba hii takriban biidhnillah tabaraka wa taala, leo, kesho na kesho kutwa, wakati tunaendelea na adhkari mbalimbali na dua mbalimbali katika auqatun mutafawit, nyakati tofauti tofauti, katika muda takriban wa siku 9 ambazo tulikuwa katika ardhi ya Oman biidhnillah, tukiwa tunaendelea katika taratibu hizo. Lakini kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, pakatokea muujiza na maajabu makubwa kabisa, maajabu ambayo kila mmoja aliyaona kwa macho yake kupitia katika utaratibu wa miti hii minne ambayo imeelezwa ndani ya Qur'an. Basi lilitoka katika ardhi jitu, jitu hilo fupi, yani ni fupi hilo jitu, lina manywele marefu, lakini linasema kwa ghadhabu na hasira mno, mimi mnanitoa hapa, mnanipeleka wapi? Hapa nimejenga, hapa nimeweka mizizi yangu, na mimi nimezaa watoto hapa, nina watoto 8, mnanitoa hapa naelekea katika ardhi ya wapi? Mzee yule anaona matukio yale, yeye ndo anazungumza pale matukio ya ajabu katika mazingira mchana kweupe kabisa, kila mmoja anaona biaini almujarrad, kwa jicho la kawaida katika mazingira kama haya. Basi ikiwa katika mazingira kama haya, ile shetani katika hatari ambayo ilikuwa kubwa katika madhara kama haya, yule shetani baada ya muda kidogo akanywea, akawa mpole sana. Sasa yule mzee akamwambia, basi ondoka wewe, kumbe wewe ndio unaleta athari hapa, na ni nani ambaye alikuleta hapa? Akatamka tamka maneno ya ajabu ajabu pale, mara anachanganya maneno ya lugha ambayo isiyoeleweka, mara anachanganya na lugha ya Kiarabu, basi ili mradi tu mambo yakawa katika mazingira kama haya. Basi baada ya pale shetani yule akawa ameondoka, akaondoka na vitoto vyake vikafatia 8, wakaongozana kama msafara hivi, wakaondoka zao, wamekwenda wakapotea. Sasa baada ya pale tukasema sasa tunaanza matibabu ya binti huyu biidhnillah tabaraka wa taala.
Tunafanya visomo vya Qur'an, tunafanya adhkari na dua zilizokuwa mustajaba, dua maalum biidhnillah tabaraka wa taala, tukawa tunafanya pale visomo. Alhamdulillah, inafika siku ile ya 8 kabla ya kuingia siku ya 9, biidhnillah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akatuonyesha muujiza wa maajabu aliyoweka katika miti hii. Binti yule basi ghafla alikuwa kama mtu ambaye aliyotoka katika dunia nyingine, na sasa kama vile ni mtu ambaye aliyerudi kutoka katika dunia ambayo ilikuwa haitambuliki katika mazingira kama hayo. Baada ya katika mazingira yale, binti yule basi ikawa ni mtu ambaye kama vile ufahamu wake umemrejea ghafla katika mazingira kama hayo. Yani akatoka pale binti yule kamvamia baba yake, kamkumbatia baba yake, anaongea baba, anamwambia baba, mimi nilikuwa wapi au wewe ulikuwa wapi katika mazingira kama hayo, kutokana na mazito ambayo tuliyoyaona katika hali za namna hii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Binti yule Allah tabaraka wa taala akampa shifa, akampa ponyo, akapata ponyo ya kudumu biidhnihi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mazingira kama haya, kuanzia hapo mpaka leo nyumba ile ina amani, watu wanaishi vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Na sisi biidhnillah tabaraka wa taala, kila mwaka mzee yule katuwekea utaratibu wa kwenda nyumbani pale, kwenda kusalimia, kutembea, angalau kujuana kidogo. Basi katika kila mwaka tunakwenda wiki moja, tunafurahi pale na familia nzima, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu, lau kama taratibu hizi utazifata, kheri, neema, faraja na amani na ponyo katika uzito wa maradhi tuliokuwa nayo yatapatikana biidhnillah tabaraka wa taala. Insha Allah, kwa sasa nitaishia hapa, lakini inshallah tutaendelea na mkasa mzito pia ambao uliojiri biidhnillah tabaraka wa taala kupitia utaratibu wa miti hii minne biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.